Maeneo mbalimbali ni kwamba wazee kutoka kaunti ya Kisii wamekongamana Bobasi kushurutisha serikali kuzingatia maslahi yao, huku wengi wakidai kwamba fedha haziwafikii kutokana na ufisadi ulioko katika asasi husika ya serikali. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi kuhusiana na maslahi ya wazee hao na mbinu ambazo wanataka zibadilishwe ili kurahisisha maisha yao.
Uwanja wa Semeta maeneo ya Bobasi kaunti ya Kisii. Wazee kutoka kila kona ya Kisii walikongamana kuzungumzia kwa sauti moja kuhusiana na maslahi yao, wengine wakiwasili wakiwa wamebebwa hobela hobela kudhihirisha umoja wao licha ya umri wao. Wengi hapa wakiwa na kumbukumbu tele wakati wa vita vya Mau Mau na wakoloni. Samuel Wambugu ni katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa Mau Mau.
Hawa ambao wanakuja kuchukua pesa za hawa watu wa Mau Mau, hata wale wazee ambao hata kama si wa Mau Mau, nimekuja kuwaambia warning. Hii si wakati wa kuja kuchukua pesa za wale watu ambao wanalipwa za uzeeni, alafu mtu mwingine anakuja kudondoa dondoa hapa akiambia hawa ati wanunue pesa wapate pesa. Haitawezekana.
Wapiganaji wa uhuru wa kitaifa wanasema kwamba licha ya juhudi zao, ufukara na kudhoofika kwa afya vinawaponza.
Serikali yenyewe mimi ndio niliunda serikali, nikaunda na uchungu mpaka serikali ikapatikana. Kenyatta tulimweka hapa nyumbani hapa kwa chai. Sasa leo ndio tunafanya nini? Tunakuwa mbaya. Siku tunakuja unapewa kiabu. Ukikula kiabu wewe hataki kuangalia watu.
Hawa wazee wamepigania sana kupata kama ni haki yao, lakini hatujaiona. So tunataka kuangalia leo ili swala lionekane kama linaweza kuwa na matunda au la.
Aidha, wanapendekeza kwamba pesa za uzeeni ipo haja zilipwe kulingana na umri wao.
Kama wewe umefikisha miaka 100, hizo pesa zikitoshea hawa ambao wamefikisha miaka 100 au miaka 90, ziweze kutolewa kulingana na miaka. Iwe ni policy program, ni policy framework ambayo itasaidia baadhi ya kwa sababu wengi wao wako zaidi ya miaka 70.
Sisi waende tukumbuke wale ambao tuliteseka kwa msituni. Bila naona hawa wamama na wazee, hata wengine wapati ile pesa ya wazee, wanasumbuka tu, hawana kitu.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.